Katika kipindi maalum kinachoangazia yaliyojiri katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ruangwa, ambapo mkutano huo ulitumika kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM wilayani humo.
Alolololo jino la yoyo. Lolololo jino CCM. Kiri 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 zikiriki lotanandala ah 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 lolololo jino la yoyo. Ilo tulela mama. Asema iyo tulela mama. Bashilo we mama shilo. Bashilo we mama shilo. We nikamatie mtoto nikacheze japo kidogo. We nikamatie mtoto nikacheze japo kidogo. Kidogo mama kidogo. Kidogo mama kidogo. CCM oye! Mheshimiwa Kinana oye! Hapo vipi? Hapo vipi?
Ruangwa haina shida, Ruangwa iko sawa sawa, Ruangwa imekamilika, Ruangwa haiyumbi na haiyumbishwi. Ruangwa itakuwa salama ikiwa chini ya Mama Samia na Mheshimiwa Majaliwa. CCM oye! Mbunge anaungwa mkono na waheshimiwa madiwani, na nikuambie katika hili, na madiwani wa vyama vya upinzani walioko Ruangwa wanamuunga mkono Mama Samia, wanamuunga mkono Majaliwa.
Mkutano huo ambao ulifanyika katika viwanja vya Likangala ulihudhuriwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Abdurrahman Kinana,
Hatunywi sumu, hatujinyongi.
Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo la Ruangwa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Kassim Majaliwa, akawaeleza wajumbe wa mkutano huu imani yake kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini na kwenye jimbo la Ruangwa.
Mwenyekiti wetu taifa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Comrade Kinana makamu mwenyekiti bara oye! Comrade Dr. Mwinyi makamu mwenyekiti visiwani oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Wanaruangwa leo tumefurahi sana kwa uwepo wako hapa. Umeingia jana wilayani kwetu, umeona furaha ya Wanaruangwa kutoka ulipokuwa unaingia ndani ya wilaya hii. Ndugu zetu wa kata Nanganga, ndugu zetu wa kata Malolo, lakini pia Mnacho na Ndagala Mkoe Likunja na hapa Ruangwa kwenyewe kwenye kata mbili wameshiriki katika mapokezi yako. Leo kama tulivyosema kuwa ni siku maalum, siku maalum ya kueleza hatua tuliyoifikia katika kipindi cha miaka mitatu ndani ya uongozi wa awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wilaya ya Ruangwa hii ni wilaya mpya, wilaya hii ni changa, lakini sisi Ruangwa kwa ushirikiano wa pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumeendelea kuratibu mahitaji na matakwa ya wananchi katika kuhudumia jamii hii kwa namna ambayo inawezesha kila moja tukilifanya linakamilika. Na leo tunaweza kuringa kwa hatua mzuri ambayo tumeifikia, na Wanaruangwa ni mashahidi. Huduma za jamii zinazotolewa kwenye wilaya hii zinatufanya kuendelea kuwa na uhakika kwamba utoaji huduma huu chini ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa wana CCM wa Ruangwa tumeamua kila uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa CCM, na hata mwaka 2025 tunapita huko kwenye vijiji na kata, tumeona faraja ya wananchi na imani kubwa walionayo Wanaruangwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na mimi sikosei mbele ya wajumbe wenzangu hawa kusema kuwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, vyovyote itakavyokuwa, tunaomba tushauri kule kamati kuu na halmashauri kuu tutoe fomu moja tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 kama mbunge pekee wa CCM, tukiwa tuna uhakika haya yanayofanyika leo, maajabu ambayo tunayaona yataendelea, na sisi wana Ruangwa tutanufaika. Ruangwa kwa maendeleo, Ruangwa kwa maendeleo. Uimara wa serikali yetu, mshikamano uliopo kati ya serikali, chama na wananchi wake umepelekea kuwa na maendeleo haya. Na sisi tunataka tukuhakikishie maendeleo ya wilaya Ruangwa itaenda kwa kasi, kwa usimamizi thabiti wa mipango tulioiweka, lakini pia iliyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kuhakikisha kuwa mipango ile inakwenda kutekelezeka kwenye maeneo yetu. Na maendeleo haya sisi wana Ruangwa ni sehemu ya mashuhuda. Kwa hiyo wana Ruangwa namshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na shukrani zetu sisi na kwa serikali yetu ya awamu ya sita, kwa kweli lazima tuseme tutajipambanua kwa kutoa shukrani ya kumsaidia kazi rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa CCM kuhakikisha kuwa ilani ya uchaguzi inatekelezeka, lakini pia kukisemea chama, kuisemea miradi iliyotekelezwa na chama chetu, tutaisemea serikali, tutamsemea pia na yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na wajumbe wote mtakubaliana na mimi kwamba rais wetu ameliwezesha sana taifa letu kwanza kuwa tulivu, kwa maana ile ile iliyoombwa na viongozi wa dini kwamba taifa hili liwe na amani. Lakini amewezesha pia kulifanya taifa hili kuwa na maelewano miongoni mwetu. Lakini pia ameleta kasi ya ajabu ya maendeleo kupitia maono yake, maelekezo na mipango yake mbalimbali inaendelea kutekelezwa kila eneo, na sisi Ruangwa ni wanufaika. Kwa ufupi kabisa, Mheshimiwa Rais ameendelea kuiendeleza miradi yote mikubwa ya kimkakati kama vile ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo ameeleza kupitia salamu za mwaka mpya kwamba mwezi wa pili injini namba 1 inaanza kazi na mwezi wa tatu injini namba 2 inaanza kazi ili iweze kuzalisha umeme mwingi wa kutosha. Lakini pia ujenzi wa reli ambao pia unaendelea na sasa maeneo yote yalikuwa yamebaki yamepata wakandarasi. Huu ndio mpango kazi wake ambao unatuhakikishia kwamba mambo yetu yote yanawezekana. Ameboresha sana Mheshimiwa Rais huduma za afya nchini kote. Tumeona kijenga zahanati, vituo vya afya, hospitali za rufaa mikoa na pia za kanda. Na huku kanda wa kusini tuna hospitali moja kubwa sana iko kule Mtwara, na hapa Ruangwa tuna hospitali kubwa ya wilaya na ina vifaa vyote. Lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kuimarisha sekta ya elimu katika kipindi cha miaka hii ya karibuni. Amefanya mambo makubwa na sisi tunashukuru. Tumeendelea kuimarisha miundombinu ikiwemo vyumba madarasa, maabara, majengo ya utawala, nyumba za walimu, mabweni kwa wanafunzi, lakini pia ujenzi wa shule mpya na vyuo. Mheshimiwa Comrade Kinana, makamu mwenyekiti, hapa tulipo ni eneo la Likangala. Ushahidi wa kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni huo wa jengo hilo lililoko hapa kushoto kwetu. Hii ni shule ya msingi Ruangwa. Vitu hivi ni maajabu kwetu, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametufikisha kwenye maajabu haya. Tunayo shule ya msingi Likangala, lakini pale shule ya msingi Ruangwa zote zimejenga magorofa na watoto wetu muda mfupi watapanda huko juu ili masomo yaendelee. Ametujengea shule za sekondari mpya 7 kwenye wilaya hii, zote zimeanza kazi na 2 zinaendelea kujengwa. Iko sekondari ya Mbekenyera kijiji cha Naunambe, lakini iko sekondari ya Michenga inaendelea kujengwa itakamilika, na nyingine 5 zimekamilika ikiwemo na Mbumkuru Na maeneo mengine. Lakini pia shule za msingi sasa hivi tumeanza kujenga mpaka vitongojini, lakini Kiperemende tumepeleka shule, lakini hapa mjini pembeni hapa tuna shule inaitwa na Mapou, shule mpya kabisa za shilingi milioni 470. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mgeni rasmi, Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu kwenye wilaya hii ametufanyia jambo moja kubwa sana. Ametuletea pesa bilioni 119 kutekeleza mradi mkubwa sana wa maji unaotoka Nyangao unakuja hapa, na mradi huu utanufaisha vijiji 34 vya Ruangwa, alafu vijiji 21 vya Nachingwea. Ruangwa tulikuwa na shida ya maji, kila tukichimba tunakuta maji ya chumvi, kila tukichimba hayatoshi. Kwa mara mwisho tulienda Kitandi hayatoshi, na kwa hiyo tumepata suluhu ya tatizo la maji Ruangwa. Maji mengi yanakuja hapa na yatapeleka kila kijiji kilichoko barabarani kutoka Nanganga mpaka hapa Ruangwa, lakini tunapeleka pia Mandarawe, Lipande na hapa Makanjiro na kuendelea mpaka kijiji cha Nachingwea kwa Mheshimiwa Dr. Chinguile kinaitwa pale Pachani, ambako pia ndio mpaka wa Nachingwea na Ruangwa. Swala umeme, sisi tumeenda vizuri sana kwenye umeme. Tumebaki na vijiji vichache chini ya 10 ili kupata umeme, na vingine vinaendelea na zoezi la kuwasha umeme kwenye maeneo yote. Haya ni mafanikio makubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Rais wetu ameimarisha mahusiano ya kikanda na kimataifa. Mmeona ushujaa wake na uimara wake ambao ameendelea kuunganisha Tanzania na mataifa mengine. Yamewezesha pia kupata fursa ya uwekezaji hapa Tanzania, lakini pia ametuongezea mitaji na tumepanua wigo wa masoko, lakini pia ongezeko la watalii nchini linaendelea kukua. Na jambo kubwa sana ambalo rais amelifanya kwenye hili ni kupanua ajira ya matumizi ya Kiswahili kwenye nchi mbalimbali. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Hakika ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Hizi ni baadhi ya shuhuda za wajumbe wa mkutano huu.
Kwa kweli Mama Samia kwa makusudi kabisa ameamua kutuunga mkono watu wa Ruangwa. Siku moja tuliwahi kuzungumza tukasema maendeleo yaliyopo Ruangwa sasa sio ya karne hii. Na haya yaliwahi kuzungumzwa kwa wapenzi wa mipira na mzee Ferguson. Mtanisamea kidogo. Siku ambayo Manchester walifungwa magoli mengi sana na Barcelona. Mzee wa watu alitafuna Big G akasema mpira wanaocheza Barcelona sio wa karne hii, wa karne inayokuja. Leo tunayaona kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, maendeleo yaliyoko Ruangwa sio ya karne hii, ya karne ijayo, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kuyatekeleza leo. Tunamshukuru sana.
Kwanza nishukuru kupokea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wake ni mengi sana yametekelezwa kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ametupenda sana Watanzania, amefanya mengi. Tunashukuru kwa miaka mitatu ambayo yuko madarakani amefanya mengi sana. Anashirikiana pamoja na Mheshimiwa Majaliwa Kassim kufanya kazi za nchi ya Tanzania, hasa hususa wa Ruangwa, wilaya yetu. Tunamshukuru sana. Ametupenda sana sana sana. Tena hii Ruangwa haikuwa hivi. Hii Ruangwa ilikuwa inatisha. Simba walikuwa wanatembea usiku na mchana. Simba walikuwa wanatembea usiku na mchana Ruangwa. Leo hii unatembea usiku na mchana kutoka Ruangwa na mpaka Nanjilinji, utishiwi chochote, utishiwi na lolote.
Kila mmoja amekuwa shahidi kwa jimbo hili la Ruangwa, Mama Samia ameupiga mwingi sana. Kwa sababu kuna kuupiga mwingi kwa ushabiki, huku kuupiga mwingi kwa vitendo, maana vinaonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwenye jimbo la Ruangwa hatuna madeni na Mama Samia kuhusu swala la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Imetekelezwa sana na kwa ukubwa wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunataka tukuhakikishie kwenye hili jimbo la Ruangwa hatutafanya masiala Wala miujiza isiyosomeka kumwacha Dr. Samia Suluhu Hassan bila kumpa kura zake zote kwenye hili jimbo.
Kwa mambo makubwa haya ambayo tumefanyiwa na kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kumwamini mbunge wetu Kassim Majaliwa, namna anavyotupenda sisi wana Ruangwa, tumekubaliana ya kwamba mwaka na 2025 yeye anapita kwa kula zote za wana Ruangwa.
Hivyo hivyo.
Na ili mkuu tunakueleza kinaga ubaga, hatuna shaka na hiyo hata kidogo. Sisi wenyewe wana Ruangwa tumeona, lakini kwenye eneo la mbunge wetu tumekubaliana kama wengine walivyozungumza kwamba yeye ndio mbunge wetu wa kudumu.
Neno waliosema watu wote ni maneno mazito, kwa sababu nikiangalia kulia Majaliwa, kulia nani, kushoto, alafu mgeni wetu huyu, niseme nini? Walioimba wameimba na waliosema wamesema. Napenda kumthibitia moja kwa moja Mheshimiwa mgeni rasmi Mzee Kinana, tafadhali umefika Ruangwa. Nakwambia moja kwa moja, hakuna yoyote mwingine atakaye amefika hapa kuja kusema jambo lolote kupitia dhidi ya Majaliwa. Mama Samia, umpelekee salamu mzee huyu Philip Mpango. Sisi watatu hawa hatutawaacha dakika yoyote. Huyo Majaliwa huyo, jamani, akitokea kidudu chochote kikijaja kakafika, basi unasikiliza mimi nafanya hivi nafanya hivi nasema tutamfukuza na kumpeleka huko shimoni.
Nepeyo
Si yani hilo natamka moja kwa moja. Mimi mambo jamani, tumeona pale, si tumeona pale hivi yale, yeye ataweza?
Ndio aweze wapi?
Anatoka wapi? Angalia ana nini, anafanya kitu gani? Juzi nilipata mwaliko, napenda kuambia, juzi nilipata mwaliko. Mimi nasema kama mkuu. Juzi nilipata mwaliko, njoo kwanza huku, kuna mtu amekuja hapa anataka kuzungumza. Kwa nani? Nikaenda. Akasema, nikamuuliza, lakini we kichwa chako kikizuri? Uliwapa wewe kweli umetimia? Haya yote tunayoyafanya, haya yafanya Majaliwa pamoja na Samia. Jamani, tukisema hivi tusiseme kwa nini? Amuone kama sisi tumependeza nembo hizi. Haya, kama mupo wengine mliopo, mtoke.
Ama
Watoke. Toka na nganga umepita kwa barabara, kazi ya Majaliwa. Haya yote haya ni kazi ya yeye, sikufichi. Huyo kijana anapambana na wengi wanamtafuta, lakini nawaambia kwamba hamtamtafuta, mimi nitamkumbatia na sisi wote tutamkumbatia.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi, Alhaji Hassan Jarufu, akatumia jukwaa hili kutoa salamu za chama pamoja na kumkaribisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Abdurrahman Kinana, kuzungumza na wajumbe wa mkutano huu maalum.
Tumempa nafasi kubwa sana mheshimiwa mbunge wetu wa Ruangwa, ameyafanya mengi sana katika wilaya, katika jimbo hili. Nataka kumkaribisha Mheshimiwa Kinana aongee. Sasa sisi wana Ruangwa tumpe salamu, ampelekee mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Napata tabu sana la kusema kwa sababu nilipoalikwa sikuwa na matarajio ya mambo makubwa kiasi hiki. Waziri Mkuu alinialika, na alinialika kwa simu, sio kwa barua, wala hakuniona. Alinipigia simu. Lakini kwa sababu waziri mkuu na mbunge wenu ni mtu ninayemheshimu, nilikubali mara moja kuja kushiriki nanyi kwenye shughuli hii maalum ya kutoaji wa taarifa ya chama ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wana CCM na wananchi wa Ruangwa kwa mambo yafuatayo. La kwanza, kwa kazi kubwa mliofanya kwa pamoja kuleta mageuzi makubwa sana Ruangwa. Mimi nimepata nafasi ya kupita Ruangwa miaka ya 80, miaka ya 90, miaka ya 2000. Ruangwa ya leo nilikuwa natembea na waziri mkuu namuuliza, hii ndio Ruangwa niliwahi kuona miaka ya 80 au sio? Kuna mabadiliko makubwa sana, kuna maendeleo makubwa sana. Lakini msingi wa maendeleo, msingi wa kwanza ni watu kuwa wamoja. Na hapa imedhihirika. Kila aliyesimama kuzungumza jambo moja limekuwa dhahiri. Ruangwa kuna umoja wa kupigiwa mfano. Na nimemsikiliza waziri mkuu akitoa shukurani. Waziri mkuu si mtu mdogo. Kwa nafasi yake waziri mkuu ni mtu wa tatu katika uongozi wa taifa letu. Lakini amekuwa mnyenyekevu wa kutoa shukurani kwa kila mtu. Kawashukuru tangu viongozi wa vijiji na vitongoji na kata na mitaa mpaka amewashukuru viongozi wa mkoa. Lingine ambalo si la kawaida nimeliona ni waziri mkuu kutoa shukurani kwa watendaji wa halmashauri ya Ruangwa wa serikali. Ni mara chache sana tunawapongeza watendaji wa serikali katika ngazi zote, halmashauri, kwenye wilaya, kwenye mkoa. Ndugu Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa uungwana wako na kwa unyenyekevu wako. Kila kiongozi anapojishusha watu wanamuinua. Ukijitukuza watu wanakushusha. Waziri Mkuu ni mtu mtaratibu, mpole, muungwana, mcheshi. Hizi ni sifa ambazo kiongozi anatakiwa kuwa nazo. Nimesikia sifa nyingi mlizokuwa mkimpa, mkafika mahali mkasema tungependa aendelee kuwa mbunge wa Ruangwa. Sidhani mnasema hivyo kwa kumpamba au kwa sababu yuko hapa, lakini mnasema hivyo kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya. Mimi nimeingia Ruangwa jana mchana, nimesimamishwa mara 9, na wote walionisimamisha niliona sura za furaha, za bashasha, za kuridhika na hatua ya maendeleo yanayofanyika. Na huko waziri mkuu hakuwepo, Lakini walikuwa wakimtaja, wakimsifia na kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Jambo moja limekuwa dhahiri hapa, ukiacha uwaziri mkuu wake, ndugu Majaliwa ni mbunge. Jambo moja ambalo ametoa darasa kwa watu wengi, mbunge mzuri ni yule ambaye ni kiungo kizuri kati ya chama, halmashauri, watendaji, madiwani na viongozi wa ngazi zote. Mkutano huu umedhihirisha kwamba mbunge wenu ni kiungo kizuri cha kuunganisha watu. Hata mahudhurio ya mkutano huu sio wa kawaida. Kuna wajumbe wengi amewaleta, amewaweka humu ndani. Mabalozi si wajumbe wa mkutano mkuu, amewaita. Wenye viti wa vijiji si wajumbe wa mkutano mkuu, amewaita, amewashirikisha. Wazee mbalimbali amewashirikisha, na wengine wengi. Nilikuwa najiuliza mkutano mkuu gani mkubwa kiasi hiki, lakini ni kwa sababu waziri mkuu anaamini katika ushirikishaji. Ndio maana wananchi wa Ruangwa wanasema wangependa kuendelea kuwa na wewe, si kwa sababu nyingine yote. Na mimi nina hakika mkiendelea kumpa nafasi ndugu Majaliwa kuwa mbunge wenu, Ruangwa itabadilika. Spidi yenu kwenye maendeleo sio spidi ya kawaida, kwamba kasi ya maendeleo ya Ruangwa ni kasi ya kupigiwa mfano katika nchi yetu. Lakini jambo moja ambalo nimedhihirika, nimekuja hapa, nimekuwa sasa ni shahidi rasmi wa mambo niliyoyaona ya kusimulia kote nitakako kwenda. Kuna mafanikio makubwa sana sana imefanyika kwenye jimbo lenu. Kuna mshikamano mzuri sana kwenye jimbo lenu. Bahati nzuri mimi nina uwezo wa kujua tofauti zilizoko kwenye maeneo. Jambo moja nimeliona ni dhahiri, hapa hakuna tofauti miongoni mwa viongozi au miongoni mwa watendaji. Wote mko kitu kimoja. Watu Ruangwa hawapotezi muda kuzungumzia watu, wanapoteza muda wao mwingi kuzungumzia maendeleo. Ukikaa unazungumza juu ya watu utabaki hapo hapo. Ukikaa unachukua muda mwingi kuzungumza maendeleo utapiga hatua kubwa sana. Na wanasema wataalamu, akili ndogo hujadili watu, akili kubwa hujadili mawazo ya kuleta maendeleo. Waziri Mkuu amezungumza kwa kirefu sana akitambua mchango na kazi nzuri inayofanywa na rais. Wajumbe waliosimama hapa wamemsemea rais vizuri. Sidhani hizi sifa anazozipata rais ni za kutunga, kwa sababu nami nimepata nafasi ya kuonana na wananchi na kuwasikiliza. Wananchi wengi wanaridhika na uongozi wa rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Wanaridhika na kazi kubwa ya maendeleo yanayofanyika katika nchi yetu. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alituambia kuongoza ni kuonyesha njia. Rais ametuonyesha njia kwa kupanga, Kwa kuweka mikakati, kwa kutafuta fedha, kwa kuweka vipaumbele, hadi leo tunajivunia maendeleo. Na hata wana CCM wanaposema kwamba sisi wana CCM mgombea tuliye naye ni mmoja, Rais Samia Suluhu Hassan, sidhani wana sababu nyingine yoyote zaidi ya kutambua mchango wake mkubwa wa maendeleo katika taifa letu. Na si dhambi wana CCM wakiridhika na kazi ya kiongozi wao kusema kwamba tunatambua mchango wake, tunathamini uongozi wake, tunafikiri ni vizuri tukampa nafasi nyingine. Lakini sio hivyo tu, chama chetu kinaongozwa na katiba, kinaongozwa na kanuni, lakini vile vile kinaongozwa na utamaduni. Utamaduni tulionao, rais anapokuwa kwenye awamu ya kwanza huwa tunapenda aendelee na kwenye awamu inayofuata. Kweli si kweli? Mzee Mkapa alifanya awamu mbili, Rais Kikwete awamu mbili, Rais Magufuli alikwenda kwenye awamu ya pili, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa nafasi ya kumalizia hiyo awamu. Rais Samia yuko kwenye awamu ya kwanza, kwa nini asiwa na awamu ya pili? Kuna sababu? Hatuna. Kwa hiyo kama kuna wengine watajitokeza kwenye vyama vingine, katiba inaruhusu. Lakini kwa CCM kusema kwamba tunazingatia utamaduni wa chama chetu wa rais anayemaliza kipindi chake cha kwanza kwenda kwenye kipindi cha pili, hakuna anayeweza kutuzuia. Yuko? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa tunazompa rais ni sifa ambazo zime